Have you win, ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show. Leo tupo siku nyingine na ni awamu nyingine. Wewe ambaye unatufuatilia na huja subscribe katika channel pale ya YouTube Deka Motion Pictures, tunakukumbusha nenda ukafanya hivyo. Na kama nilivyotangulia kuambia, leo tupo katika sehemu fulani pale wanaijua kama Papichulo, na tupo na vyakula vya asili. Mfano mdogo katika meza yangu nipo nazo katlesi. Katlesi ni chakula fulani hivi kitamu, yaani ukija we nunua nunua nyingi. Na usisahau pia tupo naye mgeni wetu ambaye kwa siku ya leo anajulikana kama Morinda Chizi Msafi, lakini kwa sababu tupo naye atatujuza zaidi yeye ni nani na anafanya nini katika tasnia ya ucheshi. Karibu bosi wangu. Naam, wanakuita kama mimi nakujua kama Morinda Chizi Msafi. Pengine majina yako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili kwanza niliyopewa na wazazi wangu ni Abdalla Muhammad, lakini katika kukua kuwa nikajipata najiita Morinda Chizi Msafi.
Naam. Naam, tuanzie hapo katika kukua kuwa. Morinda Chizi Msafi, vipi ulilipata wapi? Yani ile the source of that Morinda Chizi Msafi.
Morinda kwanza ni jina la babu yangu ambalo nililifupisha pale, kiurefu linaitwa Mwaurinda. So nikalibadilisha pale, nikalitwist, nikasema acha niweke O badala ya AU, yani AUU.
Naam, na Chizi Msafi ni nani?
Chizi Msafi hilo ni jina ambalo ni lakabu yangu ambayo kwamba nilichukua kwa sababu ni kinaya, maanake chizi hawezi kuwa msafi siku zote. Kwa hiyo nikaonelea kwamba kutokamana na zile tungo zangu ambazo watu wanaburudika, mbona nisijipe jina hili Morinda Chizi Msafi.
Na Morinda Chizi Msafi amesomea wapi? Tukisema chekechea yake, shule, nani, primary school, amezaliwa wapi?
Kusema kweli Morinda amesomea katika, mpaka sasa hivi wasoma mwanzo katika shule ya upili ya Mrima, na amezaliwa katika kitongoji kinachoitwa Msambweni ambako ndiko kitovu changu kulikozikwa.
Naam, naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hiyo nimekulia huko na pia nikakulia huku Likoni ambako ndo sasa naishi.
Na katika familia ya Mzee Abdalla, Morinda ni mtoto wa ngapi?
Morinda ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ni first born huyo, ambao mzee mpaka sasa hivi anakuwa anajivunia. Naam, na Morinda, mimi binafsi na kufahamu kwa mashairi, na mashairi yako yanakuwa ni ya utunzi fulani ambao upo unique. Najaribu kumaanisha wengi wanaandika mashairi, tupo nao wale walikuwa sijui ni kina Ken Walibora walikuwa mashairi. Ah, naam. Tunafahamu wale walikuwa wakiandika mashairi yao mengi yanakuwa ni inspiration, yanakuwa yana mafunzo, lakini kwa yako naona na utofauti kiasi, kwa sababu napata shairi unalisoma alafu ile sifa yake ya kuburudisha inakuwa ndio ipo zaidi kuliko hata ile ya kuinspire ama kumotivate. Na hii umeijulia wapi kwanza?
Hii ni safari ndefu kwa sababu mwanzo kabisa nilianza na mashairi ambayo ni ya kuelimisha, lakini kutokamana na ukuaji wangu wa kisanii nikaingia kwenye comedy.
Naam, naam. Naam.
So comedy na mashairi yakaja yakatwist pamoja, ndo nikajipata natunga mashairi ambayo ni comedy.
Naam. Kwa hivyo inamaanisha ngoja, ni kuna mtu anakuandikia labda mashairi yako ama unayatengeza mwenyewe?
Mashairi natunga mwenyewe.
Naam, tukirudi hapa kwa comedy, kwa miaka zaidi miwili iliyopita ulikuwa katika kazi moja ambayo pia iliweza kuzunguka ya comedy. Hiyo unaizungumziaje?
Kusema kweli sikutarajia ingezunguka kwa sababu nilifanya kile kitu but sikuwa na ndoto yote mbeleni, kwa sababu ndo nilikuwa bado naanza kukua, ni mchanga, ndo sanaa, ndo nimeingia kwenye sanaa sasa hivi.
Naam. Naam.
So nilifanya ile kazi but sikuwa na matarajio yote.
Naam. Na kwa sasa hivi bado comedy unafanya pamoja na ushairi ama upo kwenye ushairi peke yake?
Sasa hii pia kuna vitu vingine vimekuja, nafanya comedy, nafanya mashairi, nachora, najaribu wanahabari, kila kitu.
Naam. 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 Na pengine ushairi umeweza kukufaidisha tangu umeanza kufanya?
Naam, umenifaidisha kwa sababu jina limejengeka, na kama sasa niko hapa ni kwa sababu ya ushairi.
Naam. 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 Na Katika safari yako mpaka sasa hivi, labda umeanza mwaka gani mpaka sasa hivi umefikisha miaka mingapi katika safari yako?
Ni miaka 2 nyuma, nafikiri ni 2019 ndo nilianza sanaa mpaka saa hii nilipofikia.
Naam. Na changamoto gani umezipitia kama Morinda Chizi Msafi kwenye nani sanaa yako?
Changamoto.
Naam.
Unajua siku zote changamoto zikiitwa changamoto ni kwamba zimekuzidi akili, lakini mimi kusema kweli bado sijapitia.
Naam.
Kwa hivyo kila kinachokuja naweka subra, najaribu mbinu yoyote kukikwepa, ndo naenda mbele.
Yaani, kwa hivyo kiufupi nataka kuniambia hujawahi pata changamoto ya aina yoyote kabisa. Yaani wewe kama Morinda Chizi Msafi, kama malenga.
Zipo changamoto, zipo.
Sasa hizo ndo nazitaka, hizo changamoto nazitaka zitafaidisha mwingine ambaye anatizama The City Show na anatamani kuwa malenga au baadaye anatamani kuwa mchekeshaji. Kwa hivyo ukitupatia zitasaidia mwingine.
Changamoto ya kwanza ni kwamba pengine unaitwa katika event fulani kwenda kuperform, lakini yule MC anakuona ni kama kitunguu vile, anakuka yeah, huna thamani.
Naam. Una thamani.
Badala ya kuchukua ile first priority, pengine akuite pale kwenye jukwaa ufanye vitu vyako, but yeye anaegemea pengine upande wake.
Naam.
Naam.
Naam. Na kando na kuwa wewe ni mchekeshaji, wewe ni mshairi, wewe ni mchoraji, kitu gani chengine ambacho Morinda inakuwa ni kitu ambacho kiko katika mapenzi yake moyoni?
Kivipi yani?
Najaribu kumaanisha kando na uchoraji, ushairi na uchekeshaji, kuna kitu gani chengine unapenda kufanya mbali na hivi vitatu? Namaanisha hobby kwa lugha ya Kiingereza.
Naam, hobby.
Naam.
Hobby yangu, swali gumu hilo. Hobby yangu mimi ni kumotivate watu.
Kumotivate watu. Na vipi unawamotivate kupitia njia gani? Labda unawakusanya ama upo katika mtandao, vipi unawamotivate vipi?
Shule kuna ile time watu wako parade, so huwa nachukua ile opportunity pale, napanda kwenye stage, najaribu kuwa motivate mwenye talent akuze talent yake, na mwenye changamoto yote ajitahidi kuikwepa.
Naam. Na Morinda Chizi Msafi, uko kwenye mahusiano?
Swali gumu hilo.
Swali gumu vipi? Kwani wewe uishi huku?
Ah, okay. Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Na sawa, upo kwenye mahusiano. Na kabla hayo pengine ushawahi kuwa heartbroken ile?
Heartbreak. Unajua siku zote heartbreak ni muhimu. Naweza pata demu wako anakusumbua, oh baby, mimi nataka ununulie dera lenye namba mgongoni kama jezi za mpira. Nashangaa mwingine time hujatulia yuko kupigia tena, oh baby, mimi leo nimenunua dawa ya mbu, kuiangalia hivi nikashikwa na kisunzi. Kwa nini vile songolotana? Ah. So ikifika time kama hiyo ndio heartbreak pale ni muhimu, unapata moyo unafunga break.
Naam, kuna kazi moja ambayo niliona pia iliweza kuzunguka. Tunazungumzia ushairi. Ilikuwa ni ya lugha ya mama, na mnamaanisha lugha ya Kidigo, ambao ulikuwa kibwagizo chake kinasema wawa wachemsha goka na mbwa waona ni futswe. Hebu tuanze na hapa. Futswe ni nini kwanza?
Futswe ni mboga inayopatikana kule Digo kule nyuma nyuma, ambayo ile futswe humea mahali popote, bora tu watu wanakojoa, pengine wanamwaga maji, maji ya ukoko, yani mahali kwenye kisitu kisitu hivi ndio.
Na ulifikiria nini mpaka ukaleta ubunifu wa aina hiyo? Yaani umetaja vitu ambavyo wewe upo Mombasa, upo town, alafu umekuwa na creativity ambayo umeweza kufikiria mahali reserve, yani vipi ili kuchukulia muda gani mpaka kufikia hivi?
Wajua mimi pia kule nishaishi, kando na kuzaliwa kule, huwa naenda likizo kule, natembea tembea, so ile creativity ilikuja tu ghafla, nikajipata nasema mbona nisitunge. Unajua mgokaa unaliwa sana na wanaokula ni ndugu zetu, ni kaka zetu, wengine ni dada zetu. So mtu huwezi mfikisha ujumbe straight kwamba wewe acha mgokaa sijui nini, atakuchukulia kinegative. Kwa hiyo unatumia njia ya mkato kumpelekea ule ujumbe kwamba nyanya ilichemsha goka, aliona mfutswe. Asingelichemsha wewe ambaye ulilinunua ukalipeleka pale nyumbani mwenyewe uliweka ataka uchonge, ndo nyanya hajui akalichemsha.
Naam, na katika ile shairi uliweza kulimba katika redio, uliweza kulighani, lakini katika video ambayo inakuwa imetembea ni sura ya mtu mwingine. Vipi hiyo nayo inakaaje?
Yule mtu mwingine pengine tuseme ni kama partner ambaye pia yeye ni mshairi. Yeye ndio alikuwa kule studio mara ya kwanza, yeye ndo alilisoma. So kupitia yeye ndio hilo shairi lilitembea, but swali gumu hilo.
Naam, acha tuliache. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni Morinda Chizi Msafi na ameweza kutujuza machache ya yale ambayo sisi tumekuwa hatuyafahamu. Na kushauri kama huja subscribe, nenda pale kando, kuna alama nyekundu, bofya pale subscribe, alafu usiondoke kwa sababu bado tunaendelea, tunakata kiu kiasi alafu tunarudi.
Papichulo Cafe, the best Swahili dishes in Mombasa.
Naam, oh, we are back again from the break. Na bado tunaendelea kupiga story na kuambia usiondoke, na kama huja subscribe, we subscribe ili usiweze kupitwa na story zetu na watu katika jamii ambao wapo na vipaji lakini hatuvijui. Naam, kwako Morinda Chizi Msafi. Pengine katika maisha ushawahi kukata tamaa kulingana na sanaa yako na jinsi watu wamekuwa wakikubeba nayo, kwa sababu kuna watu wanaibeba negative na wengine positive. Pengine ishawahi kufikisha hatua ukakata tamaa?
Kukata tamaa, naam, nishaikata tamaa. Unafika kipindi kwamba kila unachojaribu kufanya unakiona hakiendi, kila unayempa kitu chako, pengine kazi yako kule studio, redioni, unapata ana ignore. So ile ni changamoto, lakini unapata ndo inanikuza zaidi, najaribu njia zingine zingine na ndo nakwepa.
Na kando na hiyo kwa usawa kukata tamaa, na pengine ushawahi kuperform ushairi katika watu zaidi ya 200 mfano kama huo?
Watu zaidi ya 200 bado.
Sana sana umeghania watu wangapi?
Sana sana nimeghania shule pale ni watu zaidi ya 200. Naam, shule maanake paredi pale huwa kuna walimu, kuna wanafunzi kutoka form 1 mpaka form 4, so pale ni shai perform.
Na Morinda Chizi Msafi labda anataka kwa miaka kama 4 roughly hapo utakuwa umemaliza shule yako, utakuwa labda unataka uwe mtu wa aina gani?
Dream yangu baadaye ni kwamba nataka nije niwe mtangazaji pengine wa redio ama wa runinga. Hiyo ndo aim ninayotaka kuja kuwa.
Na nani amekuwa kama role model wako mpaka umefikia tu unasema nataka kuwa mtangazaji, nataka kuwa kwenye redio? Nani amekuwa role model kwa wakati huu?
Role model wangu ni chipukizi pia ambaye anaitwa Nurdin Rashid.
Nurdin Rashid yupo kwenye redio na yeye ama kwenye TV?
Redio wala yupo kwenye TV. Huyo ndo role model wangu.
Na vipi huoni itakupa changamoto? Kwa sababu ni kama vile twasema wafu wa kokotana, sijui waielewa hiyo methali. Yaani unapata yeye hajafikia malengo ambayo unataka kufikia, alafu bado anakuwa ni role model. Wewe huoni kwako ina changamoto?
Hamna changamoto, kwa sababu siku zote watu wanalenga yule aliye juu na wanasahau huyu aliye karibu naye. Huwezi mfikia yule aliye kule juu mpaka ufike yule ambaye yuko karibu na wewe ndio ufike kule.
Sasa Morinda Chizi Msafi, kuna wale ambao wanakuona sasa katika The City Show, lakini shairi la Wawa Chemshagoka ambao waona ni futwe hakuweza kulisikia. Pengine unaweza kutughania beti kama mbili, at least yule ambaye hajaona ajue Morinda Chizi Msafi ni nani na anafanya nini.
Naam. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina wananiita Morinda Chizi Msafi. Shairi lenyewe linaenda kwamba wawa wachemshagoka. Mikanra kwa Davidi kwambongo kasi kaweni gokarangu maridadi safi zangweni maini siyayienda inadi nchiritsumika fwiyoni wawa wachemshagoka nambwa waona nifutwe.
Minaturuka chidogo kwenda kuenza pikeyi rivo pinda yokogo nyuma kuchiendwa mai mba mdigo ni mdigo wowo ushamba kwakwe ntaji wawa wanje mshango kanambwa waona nifunzwe.
Naam, tuachie hapo, tuachie hapo. Huyu ni Morinda Chizi Msafi na anakwambia nyanya alichemsha mgokaa, aliona ni futwe. Na Morinda ametuelezea futwe ni aina ya mboga ambayo inapatikana sana sana kule reserve, na amesema inakuwa ikipata nguvu labda mikojo, maji machafu, ndo inapata kunawiri. Naam, Morinda Chizi Msafi, pengine kwa mitandao yako ya kijamii wanakupata kama nani, labda wakitaka wazidi kuburudika?
Katika mitandao ya kijamii utanipata pale Morinda Chizi Msafi, Facebook, YouTube Morinda Chizi Msafi, Instagram Morinda Chizi Msafi. Naam.
Na Morinda Chizi Msafi, pengine pesa gani, yani kiasi gani cha pesa umeweza kupata kupitia ushairi ama uchekeshaji, ile pesa ambayo unajua kubwa kabisa?
Kubwa kabisa. Kivipi yani?
Kusema yani kupitia kipaji chako cha ushairi, pengine ushawahi kupata pesa ambayo ukajua hii hapa hii ni kubwa na nimepata kwa sababu ya ushairi?
Pesa kubwa ambayo nishaipata ni takriban 2,000. Naam.
Na wewe ukaona kabisa hiyo ni kubwa yani, na wakati wengine wapata 100,000. Naam.
Zingine unapata leo umepata kiasi hiki, kesho umepata chingine, lakini ile kubwa ambayo nilipata kwa siku moja hivi ni 2,000.
Naam, wanasema haba na haba hujaza kibaba. Na sasa Morinda Chizi Msafi, utamshauri nini yule ambaye anatizama pale The City Show, anataka naye kuwa malenga ama anataka kuwa msanii, lakini anakuta ni changamoto nini? Yaani unamshauri kitu gani ambacho kitazidi kumpa moyo ambayo inakufanya paka wewe paka sasa hivi hujavundika matumaini na unaendelea na sanaa?
Mi ningependa kumwambia kwamba sanaa ni kama omena, haufichiki.
Umeona? Naam.
Ukipikwa kwa jirani lazima huko utasikia.
Kwa jirani.
Na ichukulie sanaa kama life part yako.
Naam.
Kama wewe mshairi, ichukulie kama kiwewe, yani iingie kwenye damu.
Naam.
Manake mimi nakumbuka kuna time niliingia hotelini pale nikataka kuagiza kitu, but nikatumia ushairi, nikamwambia ule mhudumu mama ntilie, nikamwambia nataka chapati 4 na marage ya bluu, usiziweke mwane mwane wezipange juu juu, misitoenda kwengine hapa bei ni nafuu, jamani mama ntilie chapati zoza nikosha. Kupitia ule ubeti alifurahi mpaka baada ya kuleta zile chapati 4 akaniongezea na 2, alafu akaniambia kama hujashiba njoo niambie. So unapata ile umemburudisha, pia wewe umejiburudisha, kwa sababu zile chapati zililetwa na maharage, utakula, utashiba na utaenda zako nyumbani. Na
Lakini tuache hapo hapo, usije ukapiga ubeti hapo ukasema tuongezee katlesi. Sawa. Naam, huyu ni Morinda Chizi Msafi na tumeweza kumjua kwa zaidi. Kwa wale ambao hawamjui, wamekwambia katika mitandao yake ya kijamii, Instagram unampata kama Morinda Chizi Msafi, Twitter the same, YouTube the same, na Facebook pia unampata kama Morinda Chizi Msafi. Ikiwa siku yako unaona imeenda vibaya, wewe ingia katika mitandao ya kijamii, mtafute na nina imani utaburudika. Na kushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye umeweza kuwa nasi hadi tumefikia tamati ya kipindi chetu, na nakukumbusha tena, kama huja subscribe, nenda pale usubscribe, alafu usipitwe na matukio yetu.
Papichulo Cafe, the best Swahili dishes in Mombasa.